Ai, otherwise kuna habari zingine
Noma. Habari ni mingi.
za huyu jamaa wa kwenyu Wamunyoro.
Bana, huyu
Wamunyoro juzi mazee amesema, juzi amesimama.
Kiharu.
Wamunyoro wa nini? Kabla tuingie Kiharu. Huyu anaitwa namna gani? Wamunyoro, deputy president.
Riggy G.
Amesimama akasema vile tunaongea sasa hivi.
Imeenda.
Bomas imeenda. Imeuziwa Waturuki, Turkish national. Nyinyi mnaona ni kama mchezo inaendelea. Bomas imeenda. Ilishtua watu hiyo kitu. Unajua watu walikuwa wanaona washindwa, hey.
Jo.
And then sasa Wakenya I think wali notice kuna kamjengo kanaendelea huko kona.
Bana. Ngori, ngori. Unakumbuka the same same scenario. Ni vile sasa labda imetoka na Riggy G. Ule jamaa wa Adani mwenye alisema airport inaenda.
Kale ka kijana.
Wanauza.
Ruto bwana, Kenyatta kuuza airport. Kibaki kuuza airport. Uhuru kuuza airport. Moi kuuza airport. Ruto. Manze kalikuwa kamejaa gas mpaka Wakenya kalitu inspire tukaona hapana.
Mbaya. Bado hii inaenda.
Hatutakubali iende.
Inaenda.
Unajua kali inspire mpaka watu wamesoma.
Bana.
Juu unaona wewe ni professor lakini umetuparada hujui nini. Na huyu ni kijana wa street.
Hauelewi. Bana.
Unajua mpaka kuna time anaitwaje? Kimani Ichung'wah. Kuna time alika enjoy. Wakenya walimdiss.
Mbaya, mbaya.
Kuna time alienjoy yaka kijana.
Juu unajua ule ako kwa ground.
Kao kwa ground.
Unajua hivyo ndio zuambia wanasiasa. Sikiza ground.
Sikiza ground.
Sasa huyo ni ground moja.
Huyo ni ground moja.
Hiyo ni ground moja.
Alafu unajua ground watu inauanga ina load pole pole.
You.
Sababu unajua ni watu wanakula mogoka. So wanaambiwaga kwanza, inaanza ya kwanza chini ya maji.
Wanaangalia hivi. Ati.
Nyamako. Buda unajua
Muda unajua
JKIA imeenda mandege. Ati unasema una fly Qatar ai.
wapi? Ai, wapi?
So unajua jamaa labda alikuwa na mpango za kuenda Saudi ama ina load pole pole.
Pole pole.
Pole inaanza kuload after ashatema buda.
So baadaye after asha akatema ndio anakuja mbona ulikuwa unadaiaje? Nilikwambia.
Buda haujaangalia kwa news and then akienda kijani ana confirm.
Unajua
Anaangalia mdoe. Habari za hivi punde.
Punde
Uwanja wa ndege wa kimataifa.
wa JKIA watishia kuuzwa kwa kampuni.
Katika ya Adani. Unaona kumbe haikuwa jaba. So mtu kama huyo akitokea maandamano atokea.
Anatokea after 2 weeks. Anatokea kachoka sasa ameamua.
So as in vile hiyo news ya Bomas alisema ili hit.
Man.
So tunangoja tuone kama ni kama hii ingine ya Adani.
Mbaya.
Juu bado tuko sure tunangojea, lakini siku hizi amekuwa akitoa masiri.
Man, unajua
Unajua alikuwa kule ndani.
alikuwa
Alikuwa kule ndani. Hata juzi nimesikia akisema ati alikuwa amepinga mambo ya Bomas.
alikuwa amepinga mambo ya Bomas. Kumbe ili
Wengine wote walikuwa wanaogopa. Walikuwa wanaogopa Ruto wote.
mimi
Mimi nikamwambia Bwana Rais, mimi I cannot allow. This is corruption.
yes.
Aliwaambia live. Manze siku hizi amekuwa akijichocha, amekuwa akisema walikuwa wanaingizia mbaya, walikuwa wanaingizia huyu mzee.
Mbaya. Lakini jamaa Kama kuna mtu for the very first time ame witagwo guoya. Unajua unge expect, unajua jamaa wenye wanajua historia yake. Maybe nani Ruto akidhani amemtoa ati sasa atammaliza nguvu. Sasa ndio alimpatia power zingine za kiajabu.
Ndio alimpatia power zijuani. Oh, juu unaona manzi amekuwa na nguvu kwanza huko mama area za mlima.
Amekuwa whistleblower. Mlima.
Mlima amekuwa ni more fire bro. Amekuwa ni more fire, amekuwa ki. Alafu unajua yeye anything Ruto anasema hawachi apumue.
Ah ah.
Angoji zipoe.
Alafu anampiga moja hapa kati.
Angoji zipoe.
Papa.
Sasa Ruto si alikuwa Eastleigh. Na leo tumesema tukianza amecancel kwa Kawangware na amecancel huku pande nyingine. Sisi tunangoja statement kutoka kwa Wamunyoro.
Kutoka Wamunyoro residence.
Simulia na Nairobi vile ni. Alikatazwa.
Niliwaambia vipi hii walishikana na hii mtu nilijua.
Kutoka yani hakuna Mkenya anataka hii maneno.
Kuna
Yote watasema ati nilikuwa Kawangware. Na yeye mwenyewe watu wa Kawangware ni watu wa kwao. Na wamemkataa. Juzi mlikuwa mnaangalia Kisii. Sio mliangalia Kisii vile kulikuwa. Unajua yeye zote lazima comment. Yeye sasa hii life yake ni kucomment.
na yes, hii hata akapiga podcast kama hii yake inaweza kula mbaya sana. Unajua yake akona hard evidence. Hard evidence.
Yake kuna evidence. Alafu unajua since unajua kwa ulikuwa ndani ya gang and then utoke, unakuanga believable. Unajua watu wanaonanga si ulikuwa na huyu jamaa.
Mbaya.
So Wamunyoro Ameanza kupata support outside Mount Kenya. Unajua niliambia mamraia eventually huyu msee atapata support outside Mount Kenya because kama Ruto ni unpopular na anamnyorosha, then Wakenya wengine wanafurahia.
Mpaka amefika mahali jo ana defend sasa mlima. Sasa unajua bado kuna wale watu wako kwa gava bado wako mlima. Lakini sasa yeye anasema asikuja huku. Sasa yeye amekuwa
Oh, ameshatoa hizo? Aya, ashatoa hizo. Ametoa hizo mbaya mbaya.
Mbaya mbaya. Sasa ni ile sikanyage.
Asikanyage pale hii. Tumemwambia Bwana Rais, ile kitu ulifanya betrayal.
Let me tell you. Let me tell you.
Let me, our people hate betrayal.
Betrayal. And that is what actually you gave us. Betrayal. So now be ready. And they are pia juzi amesema ametishiwa.
Oh, ametishiwa?
Kuna ile chama alikuwa, kuna ile chama anataka kunini.
Oh, alikuwa amesema kuna kamuungano, hata kuna time ameweka wasee na pressure.
Mbaya.
Press conference, anataka kuongea nini?
Wao alifanya hivyo mpaka Kindiki akaanza mkutano zake nini. Huko Wamunyoro kulikuwa kumeka wasiwasi mbaya.
Ana nini? Lakini ameleta vibe ya unajua, kuna siasa ya Kenya inakuanga sana sana wasee wengi wanasemaga inakuanga either on the mountain ama on the lake.
Lakeside.
So kuna wakati unapatanga lakeside people wako opposition. Inakuwaga very interesting. Na kuna wakati unapatanga mlima iko opposite. So watu wengi hawajawahi experience Wasapere wakiwa opposite.
Na wajua mlima hawajawahi experience wakiwa opposition.
Watu wengi sana hata saa hii hawaku experience enzi za kina Obako, Matiba, nini nini, ile time yenye mlima ilikuwa the main opposition.
Ndio kusema. I mean ndio walikuwa opposition. Hata time ya Unye time alisimama mara ya kwanza, si waliingia opposition.
Nakuambia Waliingia opposition bado time ya uko pande ya Kibaki. So wakiwa opposition inakuanga ni more fire.
Ni noma.
Inakuanga ni
Alafu unajua sisi watu wa mlima, reason, kuna kitu moja ulisema, unajua si hatunanga chama. Na kunaweza kuwa na reason. Ujue sisi ni wale wazee wa ukiona biashara kama kuna mzee fulani huko mtaani, unajua hizi M-Pesa. So amefungua M-Pesa shop hapo na ma accessories za simu nini nini.
Yes.
Wengine wakaona best tu yake, umefungua, kanafanya, Kesho anakuja anafungua hapo.
Akako sawa? Ai.
Mwingine anakuja akafungua hapo.
Buda jo Wasapere jo aje.
Sasa huyu jamaa akabaki katika, na yeye ni mjanja.
Kama katikati.
Aliandika tu hapo siku moja ngware kama hajaamka, akaandika main entrance.
Unasema main entry.
Main entrance. So ndio maana kipolitics, unless the unifying factor sijui itaikuwa nini.
Wakarenga unajua US kuna makaunti, hata Democrat kuna makaunti zinaitagwa swing states.
Democrats. Swing.
Unashasikia jina kama hiyo? Swing, yani hao wanapelekananga na emo.
Kwenye kunaenda.
Unaweza sema kitu. Ni exactly kama Wasapere.
Niko boka na ile radhi.
Ni exactly, unajua Wasapere pia wanaweza kuwa nyuma ya Gachagua and then kesho usikia hii ni uboa.
Yes. Dakika ya mwisho wamruke. Ai, huyu.
Huyu mtu hata nimekuwa nikiangalia na shida ni nini? Unajua wanakuruka hizo sasa ndio swing.
Nilikuwa na mpima. Usione ati sisi si wajinga.
Tulikuwa tunapima, unajua sisi si majiga.
Hatuikisaki buku zote mbili hivi kama.
Sasa unakuja unakaa namna hii. Kwanza alianza na kupiga Uhuru.
Tukanyamaza.
Tukamwangalia.
Angalia.
Unajua hata ile kitu ilikuwa inafanya tunampenda ni sababu hatupendi Ruto. Yeye ni tunampenda.
Wale dakika ya kubadilika.
So Wasapere muanga na walinganisha na hizo swing states.
Inakuanga one time. Swing states. Hizo any moment.
Inaweza swing any moment.
Yani it's a time bomb. Noma.
Juu kama hii uchaguzi ya juzi zili swing like the last week, ndio wakasema wanadai Trump.
Noma.
Walikuwa zaidi yao wengine.
Bana, ilikuwa imeenda vizuri sana ni Kamala Harris.
Kama so Wasapere naona ni kama watakuwa the very first.
Na hiyo ni dangerous.
Because America wanasemanga swing states ndio uchagua rais.
Na
Hizi zingine unajua zinakuwa namba zake zinajulikana, mtapeu mtapeu, lakini hizi swing wamengojea.
Wanangojaga. Ni kama vile unasikianga kwa uchaguzi zote, hata recently ndio imekuwa sasa haifanyiki. Kuna kura za Tharaka Nithi.
Ndio hiyo.
Yaani imepigwa hesabu, imepigwa hesabu, imepigwa hesabu. Kidogo kidogo, kura ya Tharaka Nithi imeingia na inakuwa game changer.
Muda nakuambia itakuwa hivyo kwa Wasapere.
Walai.
Itakuwa hivyo because sahii ukiangalia wanaweza support mtu yoyote, wanaweza support Mkamba, Wanaweza swing pande yo.
Sahii hawana, wana swing pande yote.
Wanaweza swing pande yote, wanaweza support Matiang'i, wanaweza support Kalonzo, wanaweza support nani, wanaweza support hapa Nairobi Babu Owino.
Matiang'i, Kalonzo ndo. By the way ni kweli.
Then hata nilisikia wakisema, "Ah, wewe tunataka governor kama Babu." Hapa Nairobi.
Tuliona amesoma.
Amesoma alafu unaona Bakasi kamefanya kazi.
Kazi amefanya.
Bakasi kamefanya kazi bado.
But okay, one thing naweza give up for ama naweza big up wa Kikuyu.
Eh?
Wanaangalianga haijalishi tribe ni gani. We bora unafanya kazi.
Uko sawa. Uko sawa.
Sisi bora. Hii barabara ya kutoka Kangema kwenda huko msitu.
Iko salama.
Iko hiyo ndio tunataka.
Na unajua hiyo maendeleo unajua imeleta shida sana, especially kwa Ndindi Nyoro.
Ngori.
Siko uliangalia Ndindi Nyoro, Ndindi amekuwa akigongwa mablo.
Ndindi Nyoro. Na kama kuna jamaa
Ndindi, unajua Ndindi kwanza tukianza alikuwa die hard wa Ruto.
mbaya.
Tukianza kwanza ma 2021 hapo.
Wamenyorosha Uhuru.
Wametandika Uhuru. So mimi sijui aligeukwa lini.
Wamemutandika.
Wacha niseme sijui ni nini waligeuka.
Ndio unasikianga in these politics there are no permanent friends, then there are no enemies.
No permanent enemies. So Ndindi Nyoro manzi alikuwa chairman wa budget committee.
Budget committee kazi swafi.
So wamemgeuzia noma, wakasema ati huko Kiharu constituency imeendelea sababu walikuwa wanajiekea madoo.
Wanajiwekeaga.
Kumbe walikuwa wanataka kumtoa. Si unajua vile siasa hukua.
Ni kurusha tu kangori fulani.
Wakampaka paka matope. Wakamrushia ngori ati corruption ziko huko ndio maana maendeleo inaenda huko. Sasa wamemng'oa. Wameng'oa huyo mjamaa.
Juu hebu niambie, wewe ni MP. Uko kwa bunge, mmeshaguliwa na wananchi. Alafu unaingia kwa mitandao, unaona shule ya kindergarten, nursery school iko na tiles.
Imetengenezwa.
Iko na tiles, bro. Si ati watoto the moment ameingia kwa gate
Ako sawa.
hakuna mahali anapatana na matope. Kama ni canopies ndio hizo zimejengwa. Nini? Na baadhi ya jamaa akiongea unapata hiyo hesabu ni Ndindi Nyoro.
Ndindi Nyoro.
Hii hesabu anapiga, ukiipiga hesabu ni pesa kidogo sana.
Pesa kidogo, si pesa mingi by the way.
Si pesa mingi.
Kwani tiles hizo mama zinaitangwaje makabro?
Hizi mamawe, hizo makabro.
Makabro kwani ni mangapi? Si watu weka kwa makeja. Naona watu wamejiwekea kwa makeja.
Na zimejaa huku ukienda na huku Kiambu Road ni watu
Zimejaa hata mashini, kuna mashini siku hizi mpaka ya kuunda hizo vitu.
Hakuna mashini ya kuunda. So kama wewe kama ni uko kwa MP na bai mashini unaempower mavijana,
Kama wewe ni MP unataka hizo, unabai mashini ya kuunda. Unabaingi simiti ama ni nini unaunda.
simiti, maji, nini.
So Ndindi Nyoro walitumia hiyo ngori kumng'oa. Nilicheki ma MP wengi sana wakinini. Kwanza kuna huyu Caleb Amisi, sijui kama unamjua hizo ma area za kama ni Teso ama ni wapi.
Kwanza hata huyu wa Suna East Junet
Junet. Wakasema huyu jamaa bana alikuwa anaiba pesa sana. Maendeleo gani unaweza fanya maendeleo mpaka kwa nursery school?
aje, alafu akipiga hesabu Suna East kuna nini, kuna shule ya matope.
Ni pesa gani unapata wewe? Unaiba.
Wezi msikizia.
Unajua hakuna kitu ma leaders huogopa ama huchukia kama kuexposiwa. Unaona kama kulikuwa na picha, wacha niongelelea sasa hii juu nimeikumbuka.
Noma, noma.
Kulikuwa na picha ya Anyang' Nyong'o wakiwa na Irungu Kang'ata. Irungu Kang'ata ameanza mobile clinic. So Anyang' Nyong'o alikuwa ameenda huko benchmarking.
Benchmarking.
So kuna jamaa akauliza, na huyu jamaa si wa Murang'a, ni jamaa wa Kisumu mahali Anyang' Nyong'o ametoka. Imagine a second term governor going to benchmark
A first time.
governor. Bwana, kuna vitu ingine yenye unashindwa ni laana.
Ni kurogwa.
Because it doesn't make sense. Kang'ata ako 2 years in, unajua hajamaliza hata nusu.
Walai, I add up. I add up.
Wamekaa ku benchmark. Tunataka utuoneshe hii truck inatibu aje.
Inati
Mbona ilikuwa ni kuchora ukiangalia wale majamaa wamevotia huyu msee twice, lazima waja.
Lazima wajam.
Lazima
Lazima wajam juu wanashindwa. Yaani huyu jamaa amekuja mara ya, yani vile tu umesema. I think leaders wenye tunachaguanga juu pia ngori ni yetu. As much as you sema ngori ni yao, ngori bado inaturudia juu huyu mtu umemchagua mara ya kwanza hajafanya kenye ulimwambia.
Ngori ni yetu. Ni sasa ni second term.
Sasa tuko second term.
Last term.
Last. So there is no lasting solution.
Nani? Na
So in Sort, we do not have a lasting solution. Yani huyu amekuja kutukandamiza.
Ay, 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 ay. Wanajua niliangalia Anyang' Nyong'o nikashindwa sana.
Kashindwa na vile
Alafu anaenda ku benchmark huko kwa Wakikuyu ndani kwa
first time, first time.
bana hiyo
Kang'ata ya barua. Si ni ile Kang'ata moja ya barua.
Sini Kang'ata.
Si Kang'ata Care. Imagine. Unasikia huko mama akisaa iko pesa.
Anakojewa kuna hiyo mobile clinic yenye inasimama kwa mlango, mama anaambiwa koja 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 koja, bikae bikae bikae.
Si mama. Kuja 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 mama, kuja mama. Kuja usalie hapa.
Ameshaingia ndani ya truck. Sasa ndio ile kitanyang'nywa anaenda, ai bana, hii ni aibu.
Walai unaweza jama. Hata unaweza, unajua hata unaweza hama. Wacha niende nikaishi huko.
Waja nikaishi kwa Irungu Kang'ata.
Kwa Kang'ata Care.
Kwani ni Amerika? Waja niende Kang'ata Care.
Kwani ni pesa ngapi?
Ai, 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 ai. Anyway, buda tukimalizia.
Noma.
Nataka tumalizie na story yenye mni ile happen weekend. Inaitwa Ndeme.
Ngemi.
Oh, ni Ngemi, si Ndeme, Ngemi.
Ngemi. Ngemi.
Ngemi yani vigeregere.
Vigeregere. Sasa hizo zinaitangwa new relations.
Ululation.
Unajua kijana akizaliwa ama msichana akizaliwa kwa culture ya Kikuyu, kuna zile ngemi relation, ngemi za kumcelebrate.
Hizo ululations.
So kijana anapeangwa 5, dem anapewa 4.
Oh.
So ni jamaa alikaa chini akaona man kuna gap big sana. Unajua tumezoea hizi mamugi za klabu nini nini. So kuna kaka generation millennials na Gen Z. Josi pia tuna follow up. So pia
Tuna follow hapo ya. Millennial.
So sasa last weekend mkidhani Wakikuyu wanateseka sababu ya maja between baba na
Moyo.
kuna MOU. Sisi tuko na MOU yetu wapi? Buda.
Nasikia ngemi ilikuwa chuma baba.
Chuma ama chuma. Chuma ama chuma. Kumbe warembo wote huko ndio wamejificha Buda.
Unajua mimi naona nilimiss.
Mnasemanga, sikia, mnasemanga ati wasichana wa mlima hawana shape. Hizo zilikuwa hapo ni vikombe za chai. Hizo zilikuwa vikombe za chai huko.
Ai, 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 ai.
Buda.
Mimi nilimiss namna gani? Na mimi unajua niko single, and ready to mingle.
Kuja mlima. Kuja mlima.
Sasa ngemi sasa simngeniambia. Unajua ningeenda hapo. Unajua mimi kisapere yangu inakuanga very broken. Naitangwa ni kitu nimepitia sana. Kuna time niliendanga Mushadha. Nikaona wana dis kisapere.
Sasa ucha ni wapi?
Kiambu.
Kiambu.
Aretu adai.
Aretwa ndoi Gikuyu.
Atele bonsete.
Telefoni tao. Bodi sete.
Nikawambia sikupenda, wacheni kunienjoy. So sasa tuko wengi wale hatujui.
Na actually namba kubwa almost 90% wenye walikuwa huko. Unajua kuna hii raia yenyewe kama sasa wewe. Si ati usikii Kikuyu.
Unaielewa?
Lakini kuongea ndio like huwezi argue na Kikuyu.
Jamaa anaanza kuambia. Jamaa anaanza kuambia unajifanya hujui lugha, maana unamwambia si ati nimejifanya sijui, ni vile yani nimeona umeingia ndani kwa ndani sana, lakini sasa ukikuja pande ya juu kwa juu tutaongea kidogo.
Yes. Ile ya kuomba maji.
Ile ya kuomba maji. Na unajua si kupenda kwao because wasapere the Kikuyu wako karibu sana na city. So kuna wale wazazi walikuja kwa city na wakageuza makao na wakazalia wengi sana.
Kweli. Kweli.
So ama vijana wakurudi kule nyumbani. So wako wengi sana. Nani wapatie sherehe.
So jamaa aliamua, so wona belong hapo.
Oh, mimi na belong kwa Ngemi.
Ngemi 4.0 ndio next.
Itakuwa mwezi gani?
Nasikia wakitaja June, siko sure.
Itakuwa mwezi gani? Oh, hii mwaka bado?
Ai.
Ai.
Kwa nini unafikiria ni next year? Ati wakati wa uchaguzi.
Ai. It's second year de pare.
Yaani sisi ushaona unafaa kuja hiyo area. Juu sasa hiyo ni dunia ingine. Huko unasikianga wale Gen Z walitokeanga time ya maandamano. Sijui tribeless nini, ni watu wanaenda kujibamba na culture yenye hawajaipata time ya kujibamba nayo.
Kujibamba. Ya kujibamba nayo. Mimi sasa nikuja kule.
Sasa kama mzazi amegrow D, ameenda kuuza Gikosh. Huyo mtu hata ijulia Kikuyu wapi?
Hakuna, sina kuambia, nakwambia yani Salim Junior ndiye ametufunza Kikuyu. Sisi tumefunzwa na Salim Junior. Salim Junior ndiye ametufunza Kikuyu. Ndio maana tunapenda Mugithi. Kwanza mimi kuna vile nili Agariria barakara muiki waku uria weni.
Ĩkoria wĩkaga rĩrĩa warakara mũhiki waku ũrĩa andigĩire. Unatambua.
Ndio maana nasema huyu ni gũtũthima aratũthima ngoma. Ah, unajua.
Wacha nikupatie story very funny. Wacha nikupatie story very very funny. Sasa nikiwa kijana mdogo nilikuwa nafanya vioja mahakamani. Lambert Wekesa Wesonga.
Lambert Wekesa Wesonga.
Wesonga. Na nilikuwa shabiki. Hiyo ndio time yenye Salim Junior alikuwa anaanza kukam.
Kwa hatari sana.
You know, the first time niliona hiyo jina Salim Junior ilikuwa ni Kiambu Road. Mahali kunaitwa Shark Palace kitambo kama 2002.
Sharp.
Nilikuwa na imejaa. Nilikuwa na yeye anapiga hizo ma tiki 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 hizo mangoma zake. So nchi mzima ilikuwa inamezea mimi ni Mluya. So nikaanza kuendaga hizo mashow.
Ah, juu ya Lambert Wekesa Mamugithi.
So kuna time wakanimezea mezea juu unajua hiyo time hazikuwa zimeshika sana. Ndio zilikuwa zinaanza anza Salim Junior, hata huo brother yake mwingine hakuwa ameanza anza.
Mighty Salim.
So nikaenda Gedho siku ingine kwa sikia wanabonga Kikuyu. Ai, thikũ ici ona mera agĩthikĩrĩria. Ai.
Thikũ icio ũramera nĩ irani.
Unajua nakuanga kwa TV so wananikenga wanaona.
Anaona huyu atubebanisha.
Buda nilipatiwa CV. Na mimi naye pia sikujifanya mkarenga. Nilijifanya tu Mluya kabisa.
Ala.
Nionyeshe hii kitu imejika kule kule nyumbani. Nilikuwa na wapima wazimu vile walikuja kujua mimi ni Msapere.
Wakajua.
Buda, vile walijua mimi ni Msapere. Buda walikula moto. Akere gui.
Nĩ nũgũ ya mwana.
Akere gui tena akere ndari kagwetire.
Nĩ ngui ya mũndũ.
Aje nikamwambia unajua ni kazi.
Ni wĩra, ni wĩra.
Ni ukosefu wa kazi.
Thiĩ twara ngui na kũu. Ngui ĩno. Ĩ tũtiendaga ũrimũ.
Kumbe ni mũndũ ũranyita ũrĩa kũrathiĩ.
Mũndũ wa nyũmba.